KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi Tanzania? Ni Ushi Gang, Ushi Boy Fashion aka ATZ. E bana, siku hizi wanaita Mr Timberland au sio? Ila sema nini? Katika mchana wa leo nimekutanisha na moja kati ya vijana wanaofanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu, hususan katika swala nzima la muziki. Nafikiri kwamba so wageni kwa upande wako, kwa yule ambaye tayari ambaye umesha subscribe, like pamoja na comment, so wageni kwa upande wako kwa sababu mara hii hapa ni kama mara ya pili tumekutana nao ndani ya headquarters za Kasaco TV. Ila sema nini? Tunakuja kujuza kitu ambacho lazima upate kujua, labda ulikuwa haujui, lazima upate kujua ili mradi ujue nini ni nini na kwa nini imekuwa nini na kwa sababu gani ipo hivi. Ila sema nini? Usikose kusubscribe, like pamoja na comment ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kupata kila update zetu katika kila siku inaitwa leo. Bana, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Ya, mzima kabisa.
Mzima? Bana, mambo vipi?
Kama kawa bro.
Uko poa?
Kama kawa.
Mzima?
Fresh.
Hivi labda watazamaji wa Kasaco TV wangetaka kujua kwa majina yao unaitwa nani?
Ya, mi naitwa John Dasby.
John Dice B.
Ya,
Hivi jina lako la ukoo unaitwa nani?
naitwa John.
John.
Ya.
Hivi mpaka uje kujiita John Dice B, why, kwa nini mpaka ujiite jina kama hilo hapo?
Ya, hilo jina kuna watu walipenda kuniita Dasby. Maana jina langu ni John, so mi niliunganisha hayo majina. Kwa hiyo hilo jina Dasby nimelipewa.
Hivi kwa nini walio wengi sana kwa wasanii wa hapa nyumbani kwetu wanapenda sana kuunganisha majina yao alafu wakatengeneza jina ambalo ni lingine katika usanii wao wanaofanya?
Ya, mi nimependa kwa sababu iwe ni moja kati ya jina la ukoo, pia jina la kishikaji.
Kuna Diamond Platnumz, au sio? Diamond Platnumz kitaalamu anaitwa, jina lake anaitwa Abdul, au sio? Hivi kwa nini mpaka aje kujiita Diamond Platnumz, why? Hebu iangalie kwanza vizuri hapo. Anaitwa Abdul lakini katika jina lake la sanaa anaifanya akaa anaitwa Diamond Platnumz. Inakuwa kuna utofauti mkubwa sana katika jina lake la ukoo pamoja na jina la sanaa anayoifanya. Hivi kwa nini unahisi kwamba ni kwa nini zaidi sana?
Ya, kuhusiana na hilo ni swala la Diamond Platnumz. So kulizungumzia moja kwa moja kwa nini, inakuwa ni ngumu sana kwangu.
Au zie?
Ya.
Hivi umetoka katika lebo gani?
Ya, mi nimetoka kwenye official Y2 Music.
Official Y2 Music.
Ya.
Hiyo lebo imefungua tokea lini?
Hiyo hapo mwaka 2020.
Mwaka 2020.
Ya.
Wewe ndo CEO wa lebo hiyo?
Mi sio CEO. Na tupo wawili ila kati yetu bado hatujawa na CEO.
Hamja na CEO.
Ya.
Kwa hiyo ile bado mnajivutavuta.
Ya, kama kawa.
Yaani huyu hapa akitusua kwa mbele mbele fanya hivi unafanya.
Ya, bado tunapambana, tunaelewa.
Au zie?
Ya.
Anaitwa John.
John Dasby.
Bale mwana, naomba sogee kwa hapa, naomba sogee kwa hapa. Au zie? Umesema unaitwa nani vile?
Yeah, mimi naitwa Elva Strong.
Leva Elva Strong.
Elva Strong. Yeah.
Babu, mbona jina gumu?
Ndo nimependa.
Ndio umependa.
Yeah.
Hivi ulizingatia nini kabla hujaanza kujiita Elva Strong?
Yeah, kitu ambacho nizingatia ni kwamba ni kujikubali tu, ndio maana nimejiita hilo jina.
Kujikubali.
Yeah.
Hivi tukizungumzia katika swala nzima la kujikubali, huwa mtu anamaanisha nini?
Kujikubali na maana mtu akiwa kwamba anajikubali, anajua kitu ambacho anakifanya kwanza. Na anakubali kile kitu ambacho anakifanya yeye, ndio maana anatokea hadi kujikubali mwenyewe yani.
Kwa hiyo unaamini kwamba unakubali kile kitu unachokifanya ndio maana unajikubali.
Of course.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo unaamini kwamba katika kujikubali kwako ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakupa mafanikio katika hichi ambacho unachokifanya.
Kabisa yani.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tokea umeanza muziki wako mpaka right now, au sio? Tayari kuna mafanikio mangapi ambayo tayari umeshaona katika muziki wako unaofanya mpaka sasa hivi?
Yeah. Ukija kuangalia mafanikio kabisa bado.
Bado.
Lakini nategemea kupata mafanikio. Yeah.
Kinachokufanya mpaka utegemee kwamba kupata mafanikio ni kitu gani zaidi sana?
Yeah, ni vile ninavyojiona tu, siwezi kukata tamaa, ila ninavyojiangalia hadi kwa mbele huko naona kama mafanikio yatakuwepo.
Yaani kama kwa mbele.
Yeah.
Yaani unavyoona wewe kwa mbele.
Ninavyoona.
Hivi mkiwa mpo nyinyi wawili mnatengeneza kitu kinaitwa jina gani?
Yaani tukiwa sisi wawili tunakuja kutengeneza kitu ambacho kinaitwa Official Y2 Music.
Official Y2 Music.
Yeah.
Ikiwa ina maana gani?
Yaani Official Y2 Music ni kitu ambacho tumeunda sisi kama sisi kusema kwamba ni muziki wetu
Muziki wenu.
halisi yani.
Ndio maana ya Official 2 Music.
Yeah.
Au sio? Bana, anaitwa John kama John. Babu, hivi tukizungumzia katika swala nzima la Official Y2 Music, huwa mnamaanisha kitu gani zaidi sana mpaka mkamejiita kwamba ni Official Y2 Music?
Ya, official Y2 Music ni kwamba si ni wasanii. Tunafanya kazi, kwa zile kazi zote ambazo tunazozifanya ni za kwetu rasmi.
Za kwenu rasmi.
So official Y2 Music ya muziki yetu rasmi au kazi yetu rasmi.
Hivi nini maana ya official?
Official ni Yani kitu rasmi.
Kitu rasmi.
Ya.
Ndo maana official. Kwa mtu anaposema official anakuwa anamaanisha kwamba rasmi.
Official, ya. Ya.
Au zi?
Kama
Unakubaliana unachokisema?
Yani rasmi.
Hivi tokea mmeanza kundi lenu ile hapa mpaka right now, so mshatengeneza ngoma kama ngapi?
Ya, ngoma ambazo tumepiga studio ni ngoma 4.
Ngoma 4.
Ya.
Na tokea mmeanza hii hapa ni tokea mwaka gani?
Ya, hii hapa ni miaka 4 sasa hivi.
Miaka 4.
Ya.
Katika miaka 4 ngoma 4.
Ya, ndani ya miaka 4 ngoma 4.
Kwa hiyo kila mwaka mmoja una ngoma moja.
Ya, ni kwa sababu ya ile ugumu bado upo, lakini ngoma ni nyingi sana ambazo tunazo tumeziandaa.
Au zi? Lakini hamjaingia studio.
Ya, bado hatujaingia studio.
Hivi changamoto ni zipi zaidi sana kiasi kwamba mpaka ifikie stage katika kila mwaka mmoja mnakuwa mna ngoma moja?
Ya, changamoto kubwa ni kwa swala la support. Yani support bado inasua sana. So kwa hiyo inakuwa ni ugumu ili kupata kipato ili tuingie studio, lakini tunajikongoja hivyo hivyo ndo inatokea ndani ya mwaka mmoja ngoma moja. Lakini mwaka huu tumejipanga sisi kama sisi, ingawaje support haipo. Ya, soon tu hapa tuna kazi tunaachia. Kwa mwaka huu uko vizuri.
Mwaka huu uko vizuri.
Ya.
Kwa hiyo katika mwaka huu hapa tutegemee kuona ngoma kama ngapi hivi?
Mwaka huu mjiandae kupokea ngoma kama 4 hivi pia.
Kama 4.
Ya.
Hivi unahisi kwamba ni kwa nini au kwa sababu gani mpaka inakuwa inafikia stage so katika kila mwaka mmoja mnakuwa mnatoa ngoma moja? Hivi unahisi ni kwa nini zaidi sana?
Ya, sababu kubwa hapo ni uhaba wa pesa.
Uhaba wa pesa.
Ya, hela ikipatikana tunakuwa tunaingia studio hata kila wiki, hata kila siku, maana ngoma zipo ni nyingi, so idea pia zipo sana, lakini tatizo ni hiyo moja tu hapo. Ya, kwa ndo ugumu.
Kwa hiyo tuseme kwamba official Y2 Music mpaka sasa hivi hamna management yoyote na manage.
Ya, sasa hivi hatuna management.
Hamna management yoyote.
Hatuna kabisa. Yani kila kazi tunayofanya ni sisi wenyewe.
Hivi hajawahi kutokeaga labda akaja akijitokeza mtu akaja akasema da, yani makubali kwa kile ambacho mnachokifanya, kwa mimi nataka nizingatie hapa. Hajawahi kutokea?
Ya, watu ni wengi sana ambao waga wanajitokeza. Lakini ile kushikamana, yani ile kuwa pamoja, yani na kufanya, hiyo ndio inakuwa ni changamoto. Kuna mmoja tuliwahi kumpata tukakaa naye, lakini mwisho wa siku akawa ametuacha. Lakini alituacha kwa sababu alikuwa ni mwingi wa maneno, lakini vitendo havipo. So mwishowe ye mwenyewe akaamua kujikata. Lakini watu ni wengi sana. Oa, nimekubali mnachokifanya ya ni kizuri, so mimi naweza nikasupport, poa, njoo. Mwisho wa siku anakacha.
Hivi hajawahi kutokeaga labda mtu mmoja akaja akasupport nini mkama mmeingia studio nini akafa alafu akazingatia maokoto?
Haijawahi kutokea.
Hajawahi kutokea.
Yeah.
Da. Inaitwa official Y2 Music au sio? Ila sema nini? Mpaka imefikia stage mpaka right now, so mmejipanga katika kile ambacho mnataka kukifanya katika mwaka huu hapa, au sio? Kuna support yoyote, labda kuna mtu yoyote ambaye tayari kasha support katika kile ambacho mnachokwenda kukifanya?
Amna katika hili ambalo tunalolifanya, so support zipo zile za maneno, wa wanangu tuko pamoja, lakini kimaokoto nini bado hali inasua. So tumejipanga sisi kama sisi tu. Ya, mimi na mshikaji, ili kazi ifanyike, yani ni nguvu zangu, nguvu za mshikaji. Kwa hiyo tunapambana chochote tunachopata ili mradi kuwekeza. Ya.
Hivi je, unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya muziki, ya, na kazi zingine ndogo ndogo tu.
Hivi kazi zile unazozifanya zinakusababisha kiasi kwamba mpaka unazingatia maokoto, au sio? Unapata vichenche nini, alafu ukizingatia na jamaa hapa, alafu ndo mnaingia studio.
Ya, ndo hivyo hivyo.
Kwa hiyo kazi gani nyingine unaifanya tofauti na kazi ya muziki?
Ya, mi kazi ambayo naifanya, kazi kubwa sasa hivi ni kazi ya kupost.
Kupost.
Ya.
Kuposti vipi?
Post mizigo.
Ah, unauza vitu online.
Ya.
Kwa ndo kazi unaifanya mpaka sasa hivi.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo unapouza kwamba vitu online kuna yale maokoto ambayo ukiyapata nini alafu ndo unazingatia mnaingia studio.
Ya, kuna yale maokoto nayapata, tunazingatia hili swala.
Hivyo unahisi kwamba kuna ugumu gani katika hichi ambacho unachokifanya ili mradi uendeleze muziki wako unaofanya?
Ya, kuhusiana na hichi ninachokifanya, ugumu ambao mimi naona ni support.
Support.
Yani ukosefu wa support ni kitu ambacho ni kigumu. Ni bora uwe na mtu anakusimamia ili anakupa 100 100 200 nini, unaangalia jinsi gani ya kufanya, lakini so tunafanya kitu udhamini wenyewe haupo, hatuna, yani kwa hicho ndo kigumu tu.
Kwa hiyo unahisi kwamba ukipata udhamini basi ndo ile mbingu hiyo hapo unaiona.
Yani nikipata udhamini, mbona tunawika kama kawa bro.
Au zi? Hivi kwa tukiachana na nyinyi wawili au sio? Kwa hapa nyumbani kwetu, katika muziki ambao unafanyika kwa hapa nyumbani kwetu, kuna msanii gani mwingine ambao labda unamkubali?
Mkiachana na nyinyi wawili.
Ya hapa nyumbani kwetu wasanii wengi tunawakubali. So ile kutaja kwamba fulani, make kila mtu anayefanya kazi mimi naona kwamba anafanya kazi kwa nguvu na pia anatumia idea kali. So wote nawakubali.
Unaweza ukawa unakubali wote, lakini kuna yule mmoja ukasema da, sasa huyu jamaa kanikosha.
Wapo.
Katika huo wingi ambao upo.
Yeah, so wasanii ni wengi hapa kwetu na wote wanafanya kazi vizuri, ila kuna wale ambao unahitaji ni wataje, lakini so unajua huwezi ukawa wa kwanza tu wewe kila muda.
Ndio.
So naweza nikasema kwamba Brother P-Boy ni mtu ambaye namkubali.
Hivi kwa nini P-Boy?
P-Boy nimemkubali zaidi yani hapa nyumbani kwetu, lakini wasanii wote wanafanya kazi vizuri. Ni kwa sababu P-Boy ananivutia uandishi wake, melody nini, ya iko fresh.
Kwa hiyo unahisi kwamba katika uandishi wa P-Boy anaufanya sawa pamoja na wasanii wengine hapa nyumbani kwetu, tofauti upo?
Ya utofauti upo kidogo, ya ingawaje sio sana, lakini kuna utofauti. Ya
Bana, ni maneno kutoka kwa John, au sio? Tunahamia upande wa pili. Bana, wewe jamaa usiboeke mwanangu, au sio? Ila sema nini? Kuna ile kitu watu wanasema kwamba uhaba management, au sio, unawafanya ninyi mshindwe kupiga hatua katika kile ambacho mnachokifanya. Hivi unahisi kwa nini ampati mtu wa kuwasupport, japokuwa kuna baadhi ya watu ambao wanakuja na kupita? Hivi unahisi ni kwa nini zaidi sana?
Yo, mimi kitu ambacho nahisi labda pengine ni wakati hujafika.
Wakati hujafika.
Yeah, lakini endapo wakati utafika anaweza akajitokeza mtu. Yeah.
Kuona imani na kudai kwamba wakati haujafika.
Yeah, ndo kama hivyo yani.
Kuna baadhi ya watu wanadai na kusema kwamba sometimes yani kama hujapata mtu ambaye anakusupport labda kile ambacho unachokifanya, sawa, akijiendana katika kile ambacho unatakiwa kufanya, unaamini katika hilo?
Siamini na pia naweza nikaamini.
Kwa nini usiamini?
Kwa sababu kila hatua ambayo mtu anaifanya panakuwa na changamoto, lakini pia panakuwa na riski.
Ndio.
Kwa lazima niseme kwenye maisha hapakosi changamoto bro. Yeah, kwa kupata bila kupata yote ni maisha. Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba unaamini kwamba bado kipindi hakijafika na ni changamoto tu za maisha.
Yeah, changamoto tu blaza.
Au zi?
Yeah.
Hivi katika uandishi wako kabla hujaanza kuandika ngoma huwa unazingatia nini zaidi sana?
Mimi kabla sijaandika ngoma huwa nazingatia idea bro.
Idea.
Idea kabisa.
Au zi?
Kama kawa.
Hivi katika idea zote ambazo tayari ushawahi kuzifanya, kuna idea gani ambayo wewe mwenyewe uliwahi kuja kuiandika alafu kuja kusema da, hii hapa nimetusua?
Yeah, ipo.
Ipo kama ipi?
Ipo kabisa na ndo ambayo tunatarajia kuitoa.
Kwa hiyo tuseme kwamba katika ngoma ambayo mnataka kwenda kuitoa sasa hivi ndio ngoma ambayo wewe mwenyewe unasema da, hii hapa nimepiga.
Kabisa yani.
Au zi?
Yeah.
Kwa katika zote ambazo tayari zimeshapita kwa nyuma.
Pia zipo.
Zipo?
Ipo kama moja, mbili, mbili ya mbili.
Au zi?
Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho labda unahisi kwamba ukifanya unaweza ukatoboa katika hichi ambacho unachokifanya?
Kitu ambacho nikikifanya mimi.
Unahisi kwamba kuna kitu fulani nikifanya, da, aisi hapa nitakuja kutoboa.
Oh. Yeah, kitu kikubwa ambacho mimi nahisi kwamba nikifanya naweza nikaja kutoboa ni kufanya ngoma kali ambayo naikubali mimi mwenyewe kwanza, alafu na kufanya ngoma kali ambayo itasababisha mashabiki wanikubali pia.
Ndio.
Yeah.
Hivi mlikutana vipi pamoja na John?
Yeah, John tulikutana tu kwenye mazingira ya ushikaji. Ndipo mimi nilikuwa nafanya muziki sehemu na yeye alikuwa anafanya muziki sehemu, lakini nikamfuata bro kwamba tuunganishe nguvu. Japokuwa sisi wote tunaishi sehemu moja, lakini nilimfuata nikamwambia bro, napenda sana mimi na tufanye kazi. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana bro kunikubalia, tuka tumeandaa kundi kama hivyo.
Hivi ni kitu gani kilichokushawishi zaidi sana mpaka kwa umejisikia kwamba da, huyu jamaa nikifanya naye tunaweza tukatoka katika namna hii hapa tukaingia katika namna nyingine? Kitu kilichokushawishi zaidi sana kwa John?
Ya, cha kwanza ni kazi yake ambayo anaifanya. Alafu cha pili ni kwamba ni brother ambaye hana kelele. Yaani hana mambo mengi. Ndio maana niliamua tu kumkubali na kusema kwamba huyu brother nikiwa naye, kwa vile mimi mwenyewe sinaga mambo mengi, na nikiwa na brother kama huyo hapa tunaweza tukafanya kazi nzuri yani. Yeah.
Ukuhisi kwamba labda ukimjuza katika kile ambacho unachotaka kukifanya labda atasema da, huo kama analeta shobo.
Amna, unajua kila kitu ni kujiamini blaza. Yaani kila kitu ujiamini kwanza. Siku hizi hivyo labda nikienda kwa blaza, kwa sababu blaza ambaye namuona yupo simple, hana mambo mengi. Yeah.
Hivi ulivyomjuza neno la kwanza yeye kukujuza ilikuwa ni kitu gani kama unakumbuka?
Yeah. Nilivyomwambia kwamba blaza, mimi nahitaji tuwe pamoja, tufanye kazi kimziki. Yeye aliniuliza upo serious? Nikamwambia yeah, nipo serious kwa sababu na malengo na wewe. Nikamwambia basi poa mdogo wangu, hamna shida. Siwezi nikakutupa. Wewe ni mdogo wangu, tufanye kazi. Yeah, kwa ndo tukaanza kuandaa kazi kama hivyo. Yeah.
Natokea mmekutana wewe pamoja na John mpaka right now, so mna muda gani?
Sasa hivi ni miaka 4 toka tumeanza kundi. Yeah.
Miaka 4. Parefu hapo babu.
Yeah.
Au sio? Hivi ngoma ambayo mnaiandaa John, hivi mpaka sasa hivi imefikia katika hatua gani na inatoka lini?
Ya ngoma ambayo tumeiandaa sasa hivi imefikia katika hatua ya mwisho yani. So nafikiri unasikia sauti yangu imechange. So bado naumwa, sijawa fresh kivile, so ile muda wa kuingia studio tena kwenda kukamilisha kazi ndio inakuwa ni bado, lakini kesho tu Mwenyezi Mungu atabless na imani hiyo nitakuwa fresh sana. Kwa nitaenda namaliza kazi, baada ya hapo tutakuja na rafu. Baada ya siku moja mbili tutakuwa na ngoma na tutaposti.
Hivi ngoma yenu inakwenda kwa jina gani?
Ya ile inaitwa Celebrate.
Celebrate. Hivi kwa nini walio wengi sana mwezi mkatengeneza kitu kingine tofauti na Celebrate, mapenzi, vitu kama hivyo hapo?
Ya ni vile mtu anavyojua kwamba idea kama hii nikipiga naweza nikatoboa. Maana si unajua idea ni nyingi. So unaweza ukachukua idea ambayo sio, lakini pia ile ni mdundiko, mtu anatakiwa acheze. So mtu mwenyewe akisikia Celebrate lazima awe ananesa nesa kwa vitu kama hivyo.
Hivi ngoma Celebrate imejikita katika vitu gani zaidi sana? Au hiyo idea imekaaje?
Ya hiyo idea inazungumzia kwanza zama za zamani ambazo nimepitia au tumepitia, kwa zama za kusonta nini, lakini sasa hivi ndo tunataka kusema kwamba sasa hivi mambo ni shwari.
Ndio mmejipata.
Kwa sasa hivi ni mwendo wa kucelebrate tu, yani ni wewe kucheza, kucheka, kufurahi nini vitu kama hivyo.
Ndio mmeshajipata hapo.
Yani sasa hivi ya mwaka wa kazi huu.
Au sio?
Ya ndo tumejipata.
Kwa ndio mmejipata. Ndio tunasema ile celebrate.
Ya lazima fresh.
Au sio? Bani, nafikiri kwamba tayari umesikia kwamba ni kitu gani ambacho unachoandaliwa. Tunaposema kwamba tupo site tunakuwa tunamaanisha, au sio? Na tunaposema kwamba hatuboi wala hatupoi huwa tunamaanisha sana. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV, ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Ila behind the camera yupo mwanangu mtumbadi sana, au sio? Na somo mwingine ni Kabaisa, kwenye mic ni Ushi Gang, Ushi Bwana Fashion K.T.S. Siku hizi wanaita Mr Timberland, au sio? Siku hizi watu wanazingatia sana miguu. Bana, neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV.
Ya mimi ni kwamba nawapenda sana mashabiki wa Kasaco TV, lakini pia mashabiki wa John Daz B au Chill Bro. Ya nawapenda sana, lakini pia msikose kusupport kazi zetu, kazi za Kasaco, kazi za official Y2 Music. So bila nyinyi sisi hatupo, na tukiwepo hatuna mafanikio. Kwa hiyo tunawahitaji, tunawapenda sana.
Hivi katika ile nyimbo yetu ya Celebrate tunaitegemea kuipata sasa hivi. Hebu naomba uimbe kama verse moja hivi.
Ya kuhusiana na hivyo, so nisije nikawaboa mashabiki, lakini naelewa sauti yangu kidogo haipo sawa.
Haipo sawa.
Kwa samani
Kwa uwezo kwa hapa hata kionjo.
mtaipata, ipo kwa ajili yenu, lazima mta celebrate.
Au sio? Wewe jamaa una roho ngumu wewe. Hebu mwanangu naomba uwape kama verse moja katika ngoma yetu ya Celebrate, nini ulipoimba pale.
Da, mwanangu. Basi poa samba. Ayana komando, mapenzi ni kama bando, yakisha yameisha tokiwa na mkongo. Si anasema napenda, kumbe ndo kwanza bado, atakutelekeza mpaka uombe po.
Wacha. Mwanangu umeua sana, au sio? Hayana ukomando mapenzi kama bando. Bana, unaambiwa kwamba hayana ukomando mapenzi kama bando, au sio? Tunaposema kwamba tupo site tunakuwa tunamaanisha na hatupoi na wala hatuboi, au sio? Ila sema nini? Mwanangu kata simu, tupo site, au sio? Behind the camera yupo mwanangu mtumbadi sana, na somo mwingine ni Kabaisa.
Kwenye mic ni Ushi Gang, Ushi Bon Fashion aka TZ. Siku hizi wananiita Mr Timberland, au sio? Watu tunazingatia sana miguu, miguu mizito. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV, ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kupata update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Ila wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kudondosha hapo kwa chini, alafu dondosha pamoja na comment, ili mradi uwe unajipatia update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Let's go.
Kasaco TV, we make it happen.